Going forward, given that our party leader is not.
Three families who lost their loved ones in the recent Mombasa boat tragedy have received 3 million shillings government donation to help with burial expenses. Deputy President Professor Kithure Kindiki released the funds after visiting the victims' families following the tragic accident that occurred during the East African Ocean Festival 2 weeks ago. The boat, carrying 22 participants, capsized near the finish line, killing 3 and leaving 19 rescued. After 3 days' search, the victims' bodies were recovered by a multi-agency team led by the Kenya Navy. The families received the government support at Mikindani Social Hall.
Kufikia jana, Mheshimiwa Makamu wa Rais Kithure Kindiki aliweza kutukabidhi milioni 3 za Kenya ili kusimamia mambo haya kwa familia hizi.
Organizers of events have to have an insurance indemnity. Ya kwa umepanga ukaweka kila kitu, utakuwa umeweka life jackets, umeweka nini, umeweka nini, lakini Mungu asijalie la kufanyika la kufanyika, we need to have an insurance indemnity ili watu wetu tusiwe tunaenda huku na kule.
Tunapata usaidizi kutoka kwa gavana, mheshimiwa. Hakuna serikali yote ambayo inatubwaga, kwa sababu hata tangu tuanze shughuli na mazishi hatujafanikiwa. Tulikuwa na pesa kidogo sana ambayo haingetuweza kutoa wale wapendwa wetu kule.
Na kwa hivyo pia tumeshukuru sana, manake ni jambo limechelewa, lakini kwa sasa limetimia na lazima tuharakishe, manake kuna ndugu zetu wanatoka Thursday na kama kuna sisi tunatoka on Friday. Lakini hamna hamna, tunasema ukiwa na msaada umepata ni rahisi sana kutimiza zile shughuli.
Meanwhile, the funeral of 6 members of a family